Hapa kinachoendelea makao makuu ya klabu ya Yanga ni tukio la uchangiaji damu, lakini pia ukitoka kuchangia damu kama ambavyo nimekuambia, watu wanakuja kupata supu pamoja na bofulo hapa, mkate kwa ajili ya kuweka afya sawa, ili kuhakikisha kwamba mpaka ambapo inafika siku ya Ijumaa wanakwenda wakiwa na nguvu kweli kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuitazama timu yao mpya ambao siku hiyo itakuwa kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Young Africans dhidi ya Bandari kitakwenda kupigwa pale, licha ya burudani zote ambazo zitaendelea kutwa nzima, akiwemo mwanadada Zuchu ambaye pia ametambulishwa miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuperform katika siku hiyo ya kilele cha wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unatazama hapo, watu wakihakikisha kwamba hawakosi supu mapema sana, wamechangia damu, lakini pia wanaendelea na utaratibu ambao Young Africans wamekuwa wakiufanya kila baada ambapo kunakuwa na tukio kubwa ambalo wamelifanya. Kwa msimu huu tumeona baada ya kuwa machampion, baada ya kumfunga mtani goli 2-0 Benjamin Mkapa, asubuhi yake watu wakaamka na supu baada ya kupata ubingwa wao wa kombe la ligi kuu ya NBC, lakini pia kukamilisha mataji matano ambayo wameyapata msimu wa mwaka 2024 2025. Nataka upate ugomvi na wao wanyime supu, kwa sababu wakinywa supu wao wanakumbuka kipigo cha mtani ambacho waliwahi kumpatia Benjamin Mkapa. Na kumbuka supu hii ni kuhakikisha kwamba wanajiweka tu sawa kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 12 pale Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans licha ya matukio yote yatakwenda kukamilishwa na mechi ya kirafiki baina ya Yanga Sports Club dhidi ya Bandari Football Club.